Sasa by the ebu shika, unajua maji inasaidia nywele inakuwa hivi volume.
Mm. Yeah. For real.
Hizi ndizo vitu mademu wanga hawasemi, hawawezi kuambia, sijui kwa nini.
Aki asanti man. Unajua mimi hutamani nywele supu
Ah, Kirombosi.
Ebu kunywa. Oh, guy.
Ni aje Kirombosi? Madam, hebu nisonge.
Huu ni mgeni Vinnie, hata mtreat kindly na wewe.
Madam, nisonge.
Ai, ah.
Madam, nimesikia ukimwongelesha stori ya maji, nikajiuliza kama umemwambia maji kwa hii ploti hukuja mara moja kwa mwezi.
kwa mwezi.
Sasa ndio usurvive hapa, lazima ukuwe na roho ngumu kama ya huyu Kirombosi.
Ha? Ah, nikuulize mtu survive aje kwa mwezi maji kuja once a month?
Unanielewa? Hiyo uliza huyu.
Utazoea tu.
Sasa umepasha huu dem story ya hii ploti venye iko juu.
Bado.
Sasa huu msichana Kirombosi alinifanya mimi ndo kama mpasho kwa hii ploti. Kitu ikihappen mi ndo naambiana. Mtu akikuja mpya mi ndo namuonyesha, mi ndo nafanya, mi ndo nafanya. Yaani kila kitu alifanya mi ndo newsletter hapa, unaona?
Ah,
Sasa sijui kama amekwambia venye watu wanakaa kutoka pale.
ah, ah, ah.
Amekwambia? Madam, mbona hujamwambia?
Si umpe moshene.
Sasa unaona ile nyumba ya kwanza?
Ah,
Nyumba ya kwanza ni ya caretaker.
ah. Aha,
Huyo ndo huwa ana take care ya ploti hapa.
aha.
Anaitwa Njenga. Sema Njenga.
Jenga.
Njenga ndio hutujenga manyumba, kila kitu tukitaka, unaona?
Okay.
Sasa house number 3, number 3 yenye iko hapa.
Eh. Ebu, kidogo before nende number 3. Nani ishi house number 2?
Number 2.
Eh, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kuniibia rag na venye nyumba yake ni chafu.
Hiyo achana nayo.
Ndo huyu hapa.
Aha, so ni yako.
Madam, room number 2 achana nayo. Unajua sitaki mnipe mood swings. Room number 2 ni safi.
Kubali uchafu.
Wewe ndio uliniibia rag.
Unaona? Unajua hata usafi wa moyo unajalisha hapa, unaelewa? Sasa room number 3 ni ya Kinuthia.
Mm. Ha?
Kinuthia ni mwenye anakuwaga na kichwa kubwa.
Mm. Mm.
Huyu akiwahi kutuma dawa Panado, nunua zikiwa mingi.
Mm. Mm.
Juu kichwa yake huuma internationally, unaona? Unajua ukubwa wa kichwa pia ndo ukubwa wa ugonjwa.
Hivyo ndivyo unaongeleleanga mabeshte wako.
Wa.
Madam, sasa hatuwezi ongea ukweli. Unajua kama ni ukweli ni ukweli. Ni ukweli.
Utamuomba unga tu tena.
Haya.
Sasa room number 4 madam ni ya Roba.
Mm. Robo ule mmoja.
Ulipatana na yeye jana?
Eh, alikuwa ati ananisalimia tu.
Roba venye alikusalimia uliangalia kama uko na kila kitu.
Ha. Unamaanisha nini?
Juu Roba ni Roba. Yeye ni mwizi. Hata nyumba yake haina kitu. Juu alijiibia mwenyewe. Uliza Kalusi. Sasa hii room ingine yenye unaona hapa, hii chafu, ni ya msichana anaitwa Kalusi.
Eh.
Yeye ndo hupita kwa ploti huku akirombosa. Tunamuitaka Kirombosi. Sema Kirombosi. Sema Kirombosi madam.
Vinnie, tulisema aje kuhusu hiyo jina?
Madam sikiza, unajua mimi naongea vitu zenye ziko hapa. Si ulinifanya mimi ndo kama mpasho huku? Siwache nipashe huyu sasa. Madam sasa, Kalus usiwahi kopa pesa kwake.
Kwa nini?
Lakini kama unahitaji loose ya pesa kama dhao hivi, unaweza kujia kwake.
Hmm.
Juu nyumba yake imejaa mashilingi.
Yaye Vinnie.
Aki.
Unaelewa? Madam, tulisema tuongee ukweli, si tuko na wewe kwa hii ploti.
Unaniongelelea aje ni kama siko kando yako manze?
Ni exactly.
Madam, hata wewe sikulikujia deni yako ulinipasha mbele ya watu, si ni ukweli?
Si au kunimalizia hata.
Hiyo deni si ni uliniitisha karibu uite watu wa news. Lakini ni sawa, madam, umesikia?
Mm.
Maji mara moja kwa mwezi. Utajua venye mtadeal na huyu.
Huyu usimsikize.
Aki huyu mtu anakuanga hivyo.
Usimsikize. Akigai, ye vitu tu husema utakuwa confused tu bure for nothing.
Ah.